Tupo katika kijiwe hichi cha kahawa hapa eneo hili la Mwananchi hapa nje tu. Ukuta unaoona huko ni ukuta wa Mwananchi Communication ambao wanazalisha magazeti ya Mwananchi na Mwanaspoti. Na hapa katika kijiwe hichi bwana, wana magazeti yao hapa. Tumeyakuta magazeti mawili. Gazeti moja ni la Wananchi Sports, ili hapa unaweza ukaliona limepambwa na rangi za njano na rangi nyeusi kiasi na kijani. Zote hizi ni rangi ambazo zinatumiwa na Young Africans, lakini kuna gazeti la Mwanaspoti ambalo kama nilivyotangulia kusema awali kwamba hili linazalishwa hapo nyuma tu hapo na Mwananchi Communication. Na habari kubwa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, wenyewe hapa wametoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo ule wa dabi. Wakisema hapa unaweza kaona kwanza kuna picha zikionyesha ule mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports uliochezwa Alhamisi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa juu utaona hapa unaweza ukaona hii picha hii ni pale Maxi Nzengeli wakati akifunga goli dakika ya 44, wakionyesha kabisa hilo shuti na mishale hiyo ikikuonyesha shuti lile la Maxi Nzengeli, goli likiingia kwa upande wa Simba na akiandikia goli Young Africans. Lakini wanasema pasi zilipigwa 14. Wanasema bonge la bao, Yanga ilipiga jumla ya pasi 14 ndani ya sekunde 33 kabla ya kufunga bao pekee juzi. Spidi ya mpira ilikuwa ni kilomita 27.5 kwa saa. Sawa bana, hiyo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Huku upande wa Wananchi Sports wenyewe wanasema ubaya una mwisho, Yanga hii unaifungaje? Kikosi cha ndani mtiti, nje fulu mzuka. Kumbe walitetemeka kabla nusura wakimbie bana. Hayo maneno yaliyopo katika gazeti la Wananchi Sport. Sasa hapa bwana, wapo wenye jamaa hapa walikuwa wanapata kahawa, lakini pia wakichungulia yale ambayo wameandikwa katika magazeti. Kwanza huku kushoto kwangu yupo hapa mwananchi akiwa anapata kahawa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa brother.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Duke Asumani Mkwanga.
Mimi nilizani Duke Abuya bwana.
Hapana.
Ni Duke Athmani?
Mkwanga.
Sawa. Bana, mchezo kwanza ule wa juzi dhidi ya Simba Sports pale. Vipi ule mchezo ulikuwaje kwako?
Mimi kwa kweli ule mchezo nilifurahia sana. Pande zote mbili watu walicheza mpira. Siwezi kusema kwamba Simba walicheza sana au Yanga walicheza sana. Ila dabi ilienda vizuri.
Uliridhishwa na dabi?
Vibaya mno.
Simba nao walikuridhisha wewe?
Simba naweza kusema wako vizuri tu.
Walikupiga msako?
Msako ulikuwepo.
Yaani ulitetemeka waliko huko?
Sema. Kukutetemeka sikuweza kutetemeka ila
Ulikuwa uwanjani au ulikuwa katika TV?
hasa ndugu yangu takosaje kwenda uwanjani?
Yaani ulikuwa dimbani?
Yeah.
Ule msako ukutaka kukimbia wewe?
Kwa nini nikimbie? Na mtu na uhakika na timu yangu.
Yaani wewe una uhakika na timu yako ya Yanga?
Yeah. Kwa sababu naweza nikasema kitu kimoja. Kwa timu yangu mimi ilipofikia sasa hivi, kwa siku ya Alhamisi ile, hata kocha wetu angesema asafiri kidogo aende nchi jirani, aache wachezaji tu walikuwa wanaweza kujipanga wao kama wao.
Bwana wewe.
Wewe mwenyewe si unaona?
Kwamba nyinyi timu yenu imeshikana sana mpaka wachezaji wanaweza kujipanga wenyewe.
Kwani ndugu yangu wewe uoni? Wewe uoni pale? Uoni?
Lakini si umesema mlipigwa msako kutoka kwa Simba.
Pale ni mfumo tu wa wachezaji kidogo, na wenyewe tuwape tuwalizishe kwamba nao wamo kwenye game, lakini Simba bado.
Lakini unaionaje Simba? Yaani siku za usoni.
Si mpaka sio kwa sasa.
Kuna dabi nyingine tarehe 19 mwezi wa 10.
Najua hilo na wala siogopi, na nina uhakika na kesho nacheza na Azam.
Na unasemaje kuhusu Azam?
Yaani bila tatizo blaza, yaani na uhakika 100%.
Sawa. Wewe ngoja tugeukie huku kwanza. Ndugu yangu Mohamed Mwishe, yeye ndio yupo nyuma ya kamera hapa. Tumpate vizuri ndugu yetu hapa. Bwana, habari yako kwanza?
Salama kabisa, habari ya leo.
Salama kabisa. Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Bwana, umemsikia huyu jamaa kwanza amekubali kwamba mliwapa changamoto katika mchezo ule wa dabi ya Kariakoo Alhamisi. Wewe kwanza unauzungumzaje ule mchezo?
Ni kweli changamoto walipata vijana, walicheza mpira vizuri. Japo ni mechi ya pili tunaiangalia na wale vijana ni wageni, ndio kwanza wanaanza kucheza Tanzania. Mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa mzuri, tulicheza mpira mzuri sana.
Ukisema mchezo wa pili unamaanisha ya kwamba mchezo wa kwanza ulishuhudia katika ile Simba Day na ule ulikuwa mchezo wa pili kuishuhudia Simba, sio?
Ndio mechi ya kwanza ile ya Simba Day, mechi ya pili ndio hiyo wamecheza na Yanga.
Lakini kwa ubora wa wale wachezaji ambao wameonyesha ile juzi, mpira ulikuwa mzuri.
Umeridhika na kiwango cha timu yako?
Nimeridhika sana. Kuna vijana mle ndani mafundi. Yaani kuna vijana mle ndani wazuri. Sasa kwa kuwa ndio kwanza ligi nataka kuanza, lakini baada ya mechi chache mbele wale vijana watakaa vizuri na kocha atapata kikosi cha kwanza kizuri.
Mchezaji gani haswa alikukosha wewe ukasema yes, huyu mchezaji kweli usajili umefanyika?
Pale kuna kijana mmoja anaitwa Fernandes. Yule kijana ni fundi.
Dibra.
Debra, yule ni fundi yule kijana. Yule kijana mpira nao sana.
Amekukosha
Yule kijana ni fundi wa mpira. Yaani yule kijana kama Ulaya, Brazil unamfananisha na Gaucho.
Wewe
Yule kijana unamfananisha na Gaucho.
Yaani Gaucho huyu huyu?
Huyo huyo Gaucho unayemjua wewe wa Brazil.
Kwa hivyo Gaucho ameibukia Msimbazi.
Sana, yule kijana ni fundi.
Sawa. Ratiba ya ligi kuu imetoka na Simba Sports itaanza na Tabora United, mtakuwa nyumbani nyinyi. Unaizungumziaje mchezo huo?
Hiyo mechi itakuwa nyepesi. Si mechi ambayo tunaiona ngumu labda ya tarehe 19 na Yanga. Kama ni Tabora mechi ni nyepesi sana.
Yaani unaiwaza tarehe 19 mwezi Oktoba?
Ndiyo naiwaza kwa sababu ni watani zetu. Kwa hiyo tarehe 19 mimi najua mechi ndio itakuwa ngumu, lakini hii ya Tabora ni mechi nyepesi sana.
Umejipanga kulipa kisasi?
Kwa timu tulionayo tarehe 19 tunawafunga Yanga.
Mnafunga Yanga?
Ndio, tarehe 19 Yanga wanafungwa.
Unafikiri mpaka tarehe 19 Simba itakuwa na uwezo wa kuifunga Yanga magoli mangapi?
Tutakuwa na uwezo wa kushinda, siwezi kusema idadi ya magoli, lakini tuna uhakika wa kushinda. Kwa maana kwamba mpaka tarehe 19 kikosi chetu cha Simba kwanza tutakuwa na kikosi ambacho hata kocha atakwesha pata kikosi cha kwanza. Lakini kwa sasa kwa kuwa bado kikosi cha kwanza hakijajulikana, mpaka tarehe 19 hiyo kikosi cha kwanza kitakuwa tayari. Kwa hiyo tuna uhakika siku hiyo tunamfunga Yanga.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Maxi Liuma.
Sawa.